Kwa wafanyabiashara na makundi mengine kujenga utamaduni wa kukutana na kufanya mazungumzo kunapokuwa na changamoto yoyote inayowazunguka. Kwa mfano, leo tumewaita halafu wakakimbia, hawajaja, ili tusikilize hoja zao ni nini. Je, hoja hizo zinahusu mkoa wa Mwanza na management yangu? Kama hoja zao zinahusu TRA Mwanza, TRA wako hapa, semeni na wao wajibu hoja zenu. Kama hoja yako inahusu TANESCO katika biashara yako, TANESCO yuko hapa. Kama hoja yako inamhusu mkurugenzi, mkurugenzi yuko hapa. Sema hoja yako, tusikie kwa mkurugenzi, tutoe uamuzi. Sasa unapoitwa halafu huitikii wito, sisi hatuwezi kupata uamuzi sahihi na wala hatuwezi kujua unalalamikia nini. Kwa hiyo wito wangu kwa makundi yote ya wananchi ndani ya mkoa wa Mwanza, sio tu wafanyabiashara, wakiwa wamachinga, wakiwa bodaboda, wakiwa mamalishe, kama kunakuwa na changamoto yoyote katika maeneo yao, lazima tujenge utamaduni wa kukutana, kuzungumza, wenda tukubaliane kutokubaliana, au tunaweza kukubaliana. Baada ya hapo, hata ukifunga duka lako ukiandamana kwa mujibu wa sheria, tutajua wewe unaandamana kwa sababu ya nini. Lakini leo mimi siwezi kujua wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa sababu ya nini, kwa sababu nimewaita hawajaja. Waliokuja wametueleza kero zao na tumewasikia. Ufafanuzi wa kisheria umetolewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka niwahakikishie wafanyabiashara na wengine wote kwamba serikali inathamini sana mchango wa sekta binafsi katika uchumi wa taifa letu. Na serikali inatambua kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa katika sio tu kuimarisha uchumi wa nchi, lakini pia kuchangia pato la taifa, lakini tatu, kutoa ajira. Serikali haiwezi kuajiri kila mtu, lakini sekta binafsi, biashara, kilimo ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya ajira kwa taifa letu. Kwa hiyo serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi pale ambapo changamoto zinajitokeza. Serikali itaendelea kuwa wavumilivu, kukaa nao, kuwasikiliza, yale mambo ya msingi ambayo yanaweza kufanyiwa kazi wakati huo yafanyiwe kazi, yale ambayo yanahusu bunge letu, bunge letu ni sikivu, watasikilizwa, wamepaza sauti, na hayo marekebisho bunge wataangalia wenyewe kwa kadri watakapoona inafaa. Lakini jambo la tatu niseme, hakuna taifa ambalo linaweza kujiendesha bila kodi. Taifa lolote lile, mchango mkubwa inategemea wananchi wake ndani ya taifa lake. Leo kila mtu akisema kodi hizi ziondolewe, kodi hii iondolewe, kukawa na zero kabisa kodi, sasa serikali itatoa wapi mishahara kulipa watumishi wake? Watumishi hao ambao ndio wanawahudumia Watanzania, ndio wanawahudumia wafanyabiashara, ndio wanawahudumia wakulima. Fedha ya uendeshaji wa serikali itatokea wapi? Lakini serikali dhaifu ni ile ambayo haikusanyi kodi. Serikali dhaifu ni ile ambayo kwa kushindwa kukusanya kodi inashindwa kufinance miradi ya maendeleo. Leo hii taifa letu na serikali ya Rais Samia inafanya mambo makubwa sana kwa sababu inao uwezo wa kiuchumi wa kufinance miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara, kwanza kuelewa kwamba kodi ndio msingi wa uti wa mgongo wa taifa. Lakini pili, kama kuna kutokuafikiana katika baadhi ya mambo, ni vizuri wakakaa na mamlaka zinazohusika, na serikali tuko tayari wakati wote ule. Hata leo hawajaja, lakini naendelea kufungua milango kwa wafanyabiashara.
Hakuna serikali inayotaka kugombana na mfanyabiashara. Nataka niwahakikishie serikali ya mkoa wa Mwanza, wakati wowote tuko tayari kuwasikiliza wafanyabiashara, lakini tuko tayari kukubaliana kuto kukubaliana katika baadhi ya mambo ya msingi, lakini milango yetu itaendelea kuwa wazi kwa wafanyabiashara na makundi mengine yoyote katika jamii ya wana Mwanza, kama ni wakulima, kama ni wasanii, kama ni watu wa shughuli za michezo, tutaendelea kufungua milango yetu ya mashauriano katika hoja za msingi. Lakini wito wangu kwanza ni makosa kwa mujibu wa sheria au kosa kwa mujibu wa sheria kuwashinikiza na kuwalazimisha wafanyabiashara wengine kufunga maduka yao, kwa sababu ninazo taarifa, wako baadhi ya wafanyabiashara ambao ndio wanaendesha zoezi hilo, kuwalazimisha wafanyabiashara wengine. Maskini ya Mungu, wengine wanaambiwa wafunge maduka, wanauliza haya, mimi nafunga duka kwa sababu ipi? Anasema hujasikia mgomo umetangazwa huko Dar es Salaam, kwa hiyo na wewe funga duka. Wako wengine ukimfungia duka siku moja anapoteza turnover ya shilingi milioni 100. Sasa na yeye hayuko interested kupoteza pato lake kwa sababu analipa kodi halali kwa serikali. Kwa hiyo na unapomfungia, unapomlazimisha, maana yake unahujumu uchumi wake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wale ambao wamefunga maduka, kwanza kufungua maduka yao, lakini kwa hiari yao wenyewe, wala serikali ya mkoa wa Mwanza haitakwenda kufungua maduka yao kwa nguvu, kwa sababu swala la biashara ni swala binafsi, ni swala la wafanyabiashara wenyewe. Lakini niendelee kusisitiza, serikali iko tayari kuwasikiliza kama wanazo hoja za msingi, waje mezani tuzungumze nao. Yale ambayo tunaweza kuafikiana nayo tuko tayari kuafikiana nao. Yale ambayo ni kwa mujibu wa sheria, basi sisi tutachukua maoni yao na kuyafikisha mbele kwa viongozi wakuu, lakini pia ndani ya bunge letu kupitia waheshimiwa wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza, ili mjadala ufanyike na sheria ifanyiwe marekebisho ndani ya bunge kwa mujibu wa taratibu. Sheria za nchi, ndugu zangu, haziwezi kubadilishwa kwa mashinikizo nje ya utaratibu wa vikao vya bunge. Na sasa hivi vikao vya bunge vinaendelea. Bunge likishapitisha bajeti yake, kunakuwa na finance bill lazima ijadiliwe. Na nafikiri hivi karibuni kuna mswada wa sheria ya fedha unaoenda kujadiliwa, na wengine pengine wanatengeneza utaratibu ili bunge lisikie kilio chao. Basi wabunge wamewasikia, lakini mwisho wa siku wenye maamuzi ni wabunge hao ambao ni wawakilishi wa wananchi. Tuwaachie nafasi na wao waweze kujadili mswada wa sheria ya fedha ili waweze kuja na mswada bora. Na mimi naamini hakuna serikali ambayo ina malengo la kuwa-intimidate wananchi wake. Siku zote serikali itatunga sheria yenye nia ya kufanya serikali iwe na uwezo wa kiuchumi, lakini pia wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wanufaike na sheria za nchi ambazo zinatungwa na bunge letu. Kwa hivyo, wako wengine wanawatishia wafanyabiashara hapa Mwanza kwamba ukifunga duka tutakutoza faini. Sasa hizo kwanza ni faini iliko, faini kinyume cha sheria. Kwa hiyo niwahakikishie wale wafanyabiashara ambao hawajafunga maduka yao, milango ya ofisi yangu iko wazi. Yeyote anayepeleka vitisho kwao, yeyote anayepeleka kutaka kuwatoza faini kinyume cha sheria eti kwa sababu tu wamefungua maduka, wawasiliane na ofisi yangu na tutachukua hatua hiyo. Hiyo hatuwezi kuikataa. Kwa hiyo mwisho niendelee kuwanasihi wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza, hapa Mwanza mjini na maeneo mengine, kufuata sheria za nchi, lakini pia kutii sheria za nchi, lakini tatu, kushirikiana na serikali. Na nirudie tena, milango yetu iko wazi.
Wataalamu wote, taasisi zote ziko hapa. Nilifikiri kwamba kuna hoja inayohusu mkoa wa Mwanza ili ipatiwe majibu kupitia mkutano huu wa wataalamu na viongozi wote ambao wanashughulika na wafanyabiashara. Lakini kwa kuwa hawajajitokeza, wito wangu ninawafungulia milango, waendelee kuja, waendelee kujadiliana na yale yaliyoko ndani ya mamlaka ya mkoa wangu wa Mwanza ambayo ni kikwazo. Niko tayari kuendelea kujadiliana nao na kupatia ufumbuzi. Kukimbia dialogue sio solution ya kumaliza tatizo, kwa sababu kesho kutwa pia wafanyabiashara hapo wanaweza wakapata changamoto, maduka kuungua moto. Je, na sisi serikali tuwakimbie? Tukiwa tunakimbiana, maana yake ni nini? Kesho wanahitaji huduma zetu za ulinzi, za usalama. Kwa hiyo sisi serikali, kwa kuwa ni viongozi, tutaendelea kuwa wavumilivu, wastahamilivu, na tutaendelea kushirikiana na wafanyabiashara bila masharti yoyote yale.